Safinia, we hebu sikiliza kwanza. Wajua vipi?
Sitaki.
We mi sikuwa na maana ile. Wewe kwa unaambie vizuri mimi nikufahamu.
Sitaki, sitaki. Hebu sitaki. Yaani kitu gani?
Ngoja, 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 subiri, subiri, subiri Safinia, subiri, subiri tuazungumze. Subiri, wajua mimi kule ninaacha kazi ya watu. Sasa nisikiza nikwambie. Mie si mjinga na hakuna mtu mume yoyote ule ambaye utakwenda mwambia wewe ati ukatafute danga huko upate pesa mahari umpeleke aje akuole. Wewe kunaona wapi mambo haya? Kuyaona wapi? Ha?
Sasa kwa hiyo kitu tulichozungumza mimi na wewe, uende ukamwambia mtu mwingine namuhusu na nini? Kwa hiyo wewe huna kaba.
Ah, si kabavo. Hivyo mtu yoyote hakubaliani nalo hilo. Wewe kama ulikuwa na lengo hilo, mimi bora usingenambia. Wewe ungefanya tu kaja Kibacha, le swala mimi tayari sehemu natakaliwe 500,000 hizi niletea nyumbani tufunge ndoa eshe. Ela wewe wajanekea mimi wazi wazi fawahisha. Hivyo tena kunaona.
Nimefanya vile kwa sababu wewe huna pesa. Hiyo pesa hujaipata ya mahari ya mimi na wewe kuoana.
Ehe, ndio.
Ushanifahamu? Na nimefanya vile ili ujue ile pesa nimeitoa wapi, kwa sababu mimi mwenyewe sina kazi. Haya siku yule huyo mwanaume labda umekuta ni hafla tu binivu nimekutana naye tushaoana.
Ah, sasa sikiliza kwa.
Unakuja kuniona tu nitakwambia mume wangu ile issue nilikwambia yule mwanaume ni pesa ndio yule.
Mie lengo la kukuoa nalo na uwezo wa 500,000 nayo.
Uko wapi?
Unifahamu eh?
Na ndo tumetoka.
Mambo kidogo kidogo. Sasa we hayo tuyaache, tuzungumze mengine. Hebu tuzungumze yenye maana na maendeleo. Ile ni jambo lishapita. Kwanza ule sebahatika kumwambia siku ile. Semwambia hajui chochote. Semfungulia mie pale. Kwa hiyo tuzungumze kitu chenye mantiki. Hilo swala lishapita. Unisamehe kwa hilo.
Wewe una mambo mengi wewe. Wewe na nishakujua wewe. Hata kama tukija kuoana yatakuwa hayo hayo. Lakini sawa.
Eh.
Ila tu ila au ela utakaponioa sharti
Eh. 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 Ah, mimi kupokea masharti kwako mimi ala ni shida, maana kwa kama nda kwa mganga kila siku kwako kuna masharti ndio haitimii. Hebu yafanyesha masharti mpata kama milioni yamalize yote jambo liwe.
langu tunapofunga ndoa mimi na wewe tushaoana.
Aha. Ah.
Tuko mke na mume ndani.
Ndio.
Ukiwa maana najua utafanya figisu figisu, si vile ushanipata, utafanya figisu figisu uniache, mahari uchukue ukaole mwanamke mwingine. Sasa mimi na wewe sharti langu tunafunga mkataba kabisa.
Aha.
Ukinioa uwe figisu nimefanya mie, umefanya wewe tafrani, ukorofi nimefanya mie, ukorofi umefanya wewe.
Ah.
Tumeachana, mahari zote nabeba, naondoka nazo nyumbani.
Si tatizo hilo, mwanasheria unaye?
Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi mnakuwa mnafanya vurugu katika ndoa, mnafanyia vurugu na figisu figisu wanawake mpaka mwanamke anakasirika, anaomba talaka yeye ili tu ile mahari ibaki kuwa kwako, aende akaole mwanamke mwingine.
Mimi sinayo.
Kwa sababu wanaume wengi hizo ndo tabia zenu.
Mimi siko hivyo.
Huko hivyo vipi? Maana kama unataka hivyo, hata kama nini ukorofi nimefanya mimi, mahari nakuwa ukiniacha mahari nachukua mie, nimekuomba talaka mie, mahari nachukua mie, umeniacha wewe kwa hiari yako, mahari nachukua mwenyewe.
Aha. Ah. Hakuna tatizo.
Maana wanaume wengi tabia zenu ndo hizo, mnafanya figisu figisu ili mwanamke mkishamwona mshamkera mwanamke atakinai, yani atachoka yale mauzi yenu, ataomba talaka, mahari ibaki kwenu, mpate mkaolewa wanawake wengine.
Ah.
Sasa hilo mie silitaki.
Kwanza Safinia mimi usinifananishe nao. Halafu yaoneshe ndoa yetu mimi nawe yataka iwe na watu wawili. Yataka iwe na mwanasheria na shehe atakayetufungisha. Kwa hiyo haya makubaliano haya, tafuta mwanasheria wako wowote wewe umwezae, twende tukatiliane saini kwa mwanasheria. Tukitoka hapo ndo mie sasa nenda nzinga shehe aje atufungishe nikahe.
Na huyo shehe awe kasoma, maana nataka nimwambie sasa, weye shehe, mie nafunga ndoa na Kibacha, lakini ninachokitaka hasa Kibacha akinifanyia ukorofi, kafanya mauzi, nimeomba talaka mwenyewe kwa mdomo wangu, mahari nachukua naondoka nayo. Kanipa talaka yeye kwa hiari yake, mahari nachukua naondoka nayo.
Hakuna tatizo. Nyumba we nyumba si utaniachia banda? We siondoka we na vifaa vya ndani.
Nabeba mahari tu.
Ah, basi na kwanza hilo halitokeze swala kuacha na sasa litokeze. Mimi nawe nakwambia vipi ndumu dawamu kufa.
Hamna dumu damu wala dumu da nini?
Ah, sasa mimi sikiliza, mimi narudi kibaruani kule.
Hamuna. Wewe rudi kibarua, lakini mimi nilichokwambia ndo hicho.
Ah, na mimi chakizingatia. Ka
Ndio kizingatia, katafuta wewe shehe.
jamaa isi vurumai. Ati akidai talaka yeye vitu aondoke navyo.
Nikimwacha mie vitu ondoke navyo. Sasa hii maana ni kwamba mie yule nimfumanie simfumanie, talaka nisiitoe, nikiitoa vitu si hapa kidogo mwanasheria hapa awe msomi sana kwa hili.
Look at that. You look like.